Jamani, Jayrutty bana, tenda ya jezi imebuma. Jayrutty umekuja kwenye hili swala kwa sifa. Yaani wewe Tanzania wafanyabiashara ni wadogo wadogo. Wewe unaenda kusema kwamba anayetaka jezi jumla atauziwa 32,000, lakini kuanzia pisi 600. Ina maana nyeupe 600, blue 600, nyekundu 600. Wabongo umuuzie mfanyabiashara mmoja pisi 1800. Kama ulikuwa hutaki kuwauzia wafanyabiashara wadogo wadogo, ungesema unaendaje kuweka target ya pisi 1800 kama mtu anataka kununua jumla. Pisi 1800 mara 32,000 ni milioni kama 57. Unadhani kuna wafanyabiashara Bongo wataweza ku afford hiyo gharama? Na ndio maana oda yako ya jumla imebuma. Kuna wauza maduka wadogo wadogo wako mikoani. Kwa nini usijifunze kutoka kwa Yanga? Pisi 100 tu tena unapata mchanganyiko. Wewe unaenda kuweka pisi 600 bando la kwanza nyeupe, pisi 600 bando la pili la blue, pisi 600 bando la tatu nyekundu. Yaani mfanyabiashara wa jumla akitaka jezi kwako anunue pisi 1800. Nilikuambia wewe ahadi ulizotoa ni ngumu, kwa una force hela iliza. Kwa ukusanye hela wafanyabiashara wadogo wadogo, wala wafanyabiashara wadogo wadogo wauza nguo za jumla ndio ukatununulie gari. Sasa oda imebuma, jezi umebaki nazo mwenyewe, utauza mwenyewe. Mimi nakwambia kwa pisi 1800 kwamba ukitaka ununue jumla huwezi kupata wateja wa kununua. Utauza hivyo hivyo rejareja, alafu utaona gari inapatikana au haipatikani. This is Tanzania.
Mtake au msitake, lakini ukweli ni kwamba Yanga ndiyo mwanaume wa soka la Tanzania. Yanga ndiyo baba wa soka la Tanzania. Tunajua huu ukweli unawauma sana tukiwaambia, lakini inatakiwa mkubali tu, hata kama inawauma, lakini inatakiwa mkubali. Yanga ndiyo mbabe wa soka la Tanzania. Yanga ndiyo mwanaume wa soka la Tanzania. Sasa na kuna kitu kingine ambacho hamkijui, Yanga ndiyo timu pekee inayoongoza kwa kuzifunga timu zote za hapa Tanzania. Yaani haijalishi ni Makolo, haijalishi ni Azam, haijalishi sijui Mtibwa, haijalishi sijui ni vitimu vingine vyote, lakini hivyo vitimu vyote vinaongoza kwa kupelekewa moto na Yanga. Na timu pekee ambayo inaongoza kwa kufungwa na Yanga ni Simbilisi. Yanga ndiyo mwanaume wa soka la Tanzania. Nyinyi wengine wote ni maandazi ya Mama Ashura.